Hongereni kwa
Kwanza wana Yanga oye. Yanga safi. Nataka niongee point. Nisikilizeni vizuri, naomba mnisikilize ndugu waandishi wa habari. Washabiki wa Simba mpaka sasa hivi wameharibika kisaikolojia, wanaonekana. Sio kama nielewa na Yanga. Mimi dadangu, naomba ujumbe ufikishe. Mimi naiomba serikali yetu tukufu dadangu, inayotuletea amani. Ewambieni matrafiki barabarani, kama kuna washabiki wa Simba ni madereva wanaendesha madaradara, mabodaboda, naomba kuanzia leo miezi mitatu wanyang'anywe funguo, watakuja kudondosha watu. Sasa hivi wameharibika kisaikolojia. Na nyinyi wana Yanga msije mkapanda gari, angalieni ushabiki ni wapi, mtaenda kufa siku sio zenu. Hawa watu sasa hivi wameharibika kinini? Kisaikolojia. Lingine, huyu mtu ambaye hataki kusajili Mangungu, naomba tafuteni madaktari bingwa ama madaktari wapite kila tawi la Simba na kila chumba Tanzania, wawasambaze waende wakatibu akili ndugu zetu wameharibika kisaikolojia. Haiwezekani mara sita mfululizo mnafungwa. Hii sio timu, haya ni mandazi. Eti yo Mkwara, Mpanzu, kuna nini pale? Simba hakuna wachezaji. Narudia, kuna vibanda vya wakala pale vimesimama, nyundo inatoa misumari. Yanga oye! GSM oye! Narudieni tena, watu wote mshai kuramba sukari na asali. Kati ya asali na sukari na Yanga kipi kitamu? La mnayo hamna. Timu gani kama Yanga duniani? Sasa Yanga tunayo na tunatamba nayo. Huyu mchezaji huyu Pacome Zouzoua, narudia tena, huyu Pacome Zouzoua, naomba Tanzania ibadilishwe jina, siitwe Tanzania, itwe Pacome Zouzoua. Huyu sio mtu wa kawaida, huyu anatutangaza Tanzania. Yanga oye! Narudieni tena, ndugu mwandishi wa habari, nahisi wewe una miaka 23 mpaka unafikisha 50 ndio Simba itanifunga. Narudia tena, huu moto wa Yanga hatujakisajili kikosi kwa ajili ya ligi ya ndani. Na washabiki wa Yanga mimi mnaniuzi. Tunaifunga Simba afu mnashangilia huku duniani wanatuona Simba Yanga inashangilia kitimu kidogo. Sisi inabidi tushangilie Mamelodi kule Sundowns, Upiramidi, sio Simba kitimu kidogo. Kikosi cha Simba ni sawa sana mguu mmoja wa Pacome Zouzoua. Mimi mnavyoniona, Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu ameniambia ukishinda hii mechi nakupa milioni 10. Yanga oye! Yanga safi. Narudieni tena, bilioni 100 dada, ukiambiwa usabu huwezi kumaliza. Umalizi hata mashine imalizi. Unaweza ukazipanga hapa mpaka kwenye mwezi na zikazidi. Bilioni 100 hata ahali hana. Huyu injinia atuambieni ukweli, muongo injinia, Mungu anamuona. Injinia atakuwa ameenda Dubai, ameenda kutengeneza masaibogi yanajifanya wachezaji. Huyu Mzize haemi, Pacome haemi. Haya ni masaibogi amecheza na Simba. Sio kama injinia kama ametengeneza masaibogi. Jamani tuambieni ukweli. Ronaldo mwenyewe na Messi waga wanaima. La mwisho kabisa, washabiki wa Simba sasa hivi waiache kwa muda. Ni bora washabiki wa Simba kwa sasa wasikilize Bongo Flava, wasikilize raza za Bongo Flava, taarabu nini. Simba waiache miaka 10 kwanza wajipange. Na huyo Mediali atachomwa moto eti oh tumesajili timu kuna nini? Hawa ndugu zetu wameharibika kisaikolojia. TV3, si ndo TV3, si ndo TV kubwa Tanzania. Narudiani 26 Simba atachofanywa atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu. Naitwa Baba Rabiati, tukutane mzunguko wa kwanza. Tutaifunga Simba mpaka serikali yako inayotuletea amani na maendeleo itasema ah, Yanga bana mtawaumiza hawa, waachieni. Hii ndo Yanga. Wana Yanga la mwisho. Jameni, ngamia anachinjwa jangwani, tunaenda kutafuna nyama. Lazima tutafune nyama. Mwarabu mweusi, wewe nakuambia tena, tokeni huko, njoeni kwenye utamu. Simba itakuua wewe. Kinachokuumiza ni kufungwa mara 5. Sio kusema ngao ya hisani kuumia. Mara sita kumbe. Na magoli yalipigwa mangapi? Jameni, huyu hapa sasa hivi kazimia pale, kaenda kuzindukia chooni. Jameni, kweli naongea ukweli. Huyu hapa ni mke wake. Wewe Mwarabu mweusi, njooni Yanga ukapate utamu, upateni furaha. Usilie ndugu, usilie. Hii ndo Yanga.
Samahani kidogo, naomba nimwambie kitu mwanangu. Wewe Mwarabu mweusi, sikia nikwambie. Umeelewa? Ukufungwa dabi haimaanishi kama timu yetu mbaya. Umeelewa? Shida yetu ni moja tu, mbinu. Kocha mbinu ni ile ile, wamemzoea. Simba hii kuchukua ubingwa itachukua ubingwa wa ligi, itachukua ubingwa wa FA, lakini hakuna kitu kizuri kama kumfunga mtani na kuchukua ubingwa. Madrid alimfunga Atletico Madrid mara 10 mfululizo, lakini bado dabi ilikuwa na viatu vya kutosha. Liverpool alimfunga Everton mara 10 mfululizo, lakini bado dabi ilikuwa na viatu vya kutosha. Simba Yanga kutufunga sisi tunauma kwa sababu gani? Sisi uzuri sisi washabiki wa Simba tuna moyo, tuna upendo. Umeona? Mimi hapo unavyoona hapa Mwarabu wa Simba. Umeona? Nikitoka hapa na mtaa wangu wa Tabata, umeona, naenda kufanya usafi kwa sababu niliweka hiyo beti ni kwamba nikisema Yanga akinifunga na dakika 90, mimi mtaa wote Barakuda na usafisha. Nafanya kufanya hivi kwa sababu gani? Nina mapenzi na timu yangu. Umeona? Na mimi mwanaume akishaweka ahadi, ameweka, hutaki kutoa. Ila nikwambie kitu Mwarabu mwenzangu, Mwarabu mweusi mimi Mwarabu mweupe. Umeelewa? Kaza, umeelewa? Mwisho wa siku Babla karudi.
Babla karudi kwenye mjumbe wa bodi. Magoli kaja. Hii timu unaoiona wewe, imesajiliwa mapendekezo wachezaji wote na kocha Fadlu. Mo katoa pesa peke yake. Fadlu kapendekeza, mwanasheria kati ya saini. Miaka ya nyuma Magoli atuletea mchezaji wake, Mangungu atuletea mchezaji wake, sijui Tragana atuletea mchezaji wake, lakini hela zote zimetoka kwa Mo. Mo, Mungu akuzidishie babangu huko ulipo. Najua una mapenzi makubwa na Simba, lakini namwambia Mwarabu mwenzangu asiumie. Umeelewa? Tutamfunga tu. Kocha tu akibadilisha mbinu. Umeelewa? Kocha akibadilisha shida, ukienda kuangalia mechi zote nne alizofungwa, mbinu ni ile ile. Watu wa mpira sisi tunajua timu kocha akitumia mfumo gani wakati anakaba na najua atumia mfumo gani wakati anashambulia. Kitu ni kile kile bro. Mimi sijaja pale kupiga makelele, mimi naangalia football mwanzo mwisho. Umeona? Fadlu anatakiwa abadilike. Simba, umeelewa? Yanga wanabadilisha sawa benchi la ufundi, wanabadilisha, lakini kuna watu wapo kwamba wale watu wametulia kwamba wanasoma mchezo, kwamba huyu bwana kocha yuko hivi yuko vile na vile. Wakigusa mule mule, mechi zote tunazofungwa ukiacha 2-2 alopita mwaka jana, hiyo msimu uliopita, mechi zote sisi ndo tunaongoza mwanzo mwisho kwenye kila kitu. Yaani kwenye kushambulia Yanga na kaa nyuma, lakini anatupata kwenye timing. Timing ndo anatupata. Simba ina wachezaji wazuri dadangu kuliko Yanga. Mmoja mmoja inakwambia ukweli, ukimtoa Pacome, Jobu na Baka hakuna mchezaji mwingine ambaye anatuzidi sisi. Kama Simba angetoa angeshinda, Rushan angekuwa man of the match, na anakataa. Yule beki yule Rushan angekuwa man of the match.
Lakini kwa sababu ameshinda Yanga.
Pacome kaamua mchezo, lakini hamna kipi alichokifanya msimu. Namheshimu sana Pacome, namheshimu sana. Umeona ni mchezaji mzuri, lakini hakuna kaamua matokeo. Umeelewa? Kaamua matokeo, kaamua mchezo. Umeelewa? Na ndo tunakuja pale pale, mchezaji mkubwa anahitaji nafasi moja. Hakutakiwa Fadlu kumtoa Mpanzu kwa sababu Yanga walikaa nyuma kwa ajili ya Mpanzu. Kuna muda alikuwa anakaa mpaka sita kwa sababu ya kumzuia Mpanzu, akiwachukua wa kwanza, wa pili anakuja kutaka au anakuja faulo au mpira nje. Pacome hakufanya chochote kipindi cha kwanza, naye anakataa wanangu. Lakini kocha akamwacha kwa sababu alikuwa anaamini Pacome akipata moja anabadilisha hali ya hewa. Na kweli ikatokea. Mchezaji mzuri sio kucheza tu, hata kujiposition. Mchezaji mzuri hata kujiposition. Umeelewa? Timing tu ni mchezaji mzuri. Hapo Fadlu anatakiwa ajiangalie sana
Kwanza wale mazombi wameleta nani?
na sababu zake.
Unajua tumeona mazombi wawili wamevaa jezi za Yanga
Mimi nimemaliza dadangu.
Shukrani sana.
wako Simba. Watu wametaka kuwapiga, watu wanaogopa kesi.